Oh yes, glory to God, glory to Jesus. Leo nitakufundisha somo ambalo liko very sensitive na linawagusa vijana wengi zaidi. Makosa matatu ambayo hautakiwi kufanya endapo mchumba wako akikwambia bora tuachane. Watu wamekuwa wakisema, mtumishi wa Mungu, kwa nini siku hizi unagusia sana masuala ya mahusiano? Hata walokole, watu waliookoka, wasiookoka, wote wanaishi kwenye maisha ya mahusiano. Na lazima watu waweze kupata elimu zote ili wasiweze kuangamia. Kwa sababu Biblia yenyewe inasema kuna watu wanaangamizwa kwa ajili wamekosa baadhi ya maarifa. Watu wanaishiaga hapo hapo tu. Lakini Mungu anaendelea kukusema na mtu ambaye ameyakataa maarifa na yeye amemkataa. Sasa nakupa haya maarifa, tafadhali naomba uyatumie, yatakusaidia. Endapo mchumba wako uliokaribia kumuoa ama ulikuwa na mpango wa kutengeneza naye maisha, mzae watoto, mwe na familia, mzeeke pamoja, akikwambia tuachane, usije ukafanya makosa haya matatu. Kosa la kwanza ambalo hutakiwi kufanya ni kumlazimisha abadilishe mawazo ama arudishe moyo nyuma ama akusamee ama kumnyenyekea sana ama kumsisitiza. Let me tell you something. Mtu akishakwambia tuachane, haimaanishi kama yeye anataka awe single. Hapana. Mtu akikwambia tuachane, tafasiri yake ana uhakika ameshapata mwingine bora kuliko wewe. Amewapima na kuwakompea kwenye mizani, akakuona wewe haufai, bora aende sehemu nyingine. Sasa haijalishi kama ameongopewa sehemu nyingine au amechagua yeye mwenyewe. Endapo utamlazimisha mtu aliyechukua uamuzi wa kusema bora tuachane, inaweza ikawa mbaya. Unajua, unaweza ukawa una date na mwanamke mpo kwenye kipindi cha uchumba, akawa amekuacha kihisia hata miezi 6 kabla, lakini bado mnakutana, mnakula pamoja, unamnunulia zawadi anapokea, lakini hisia zake hazipo tena kwako. Tofauti na wanaume. Mwanaume akisema yes ni yes, akisema no ni no. Mwanamke anaweza akakukubali, lakini kumbe kuna vitu anavitaka kutoka kwako. Sasa kuna kijana mmoja niliweza kupata ushuhuda wake. Aliweza kusema, man of God, mtumishi wa Mungu, nilikuwa kwenye mahusiano na binti fulani, nilikaribia kumuoa, lakini akaniacha kwa dharau, kisa nilikuwa financially sipo vizuri, yani mfuko wa fedha ule kijana ulikuwa hauko vizuri. Akasema, mtumishi wa Mungu, nikaanza kuomba maombi ya laana na mlaani yule mwanamke, ameniumiza moyo wangu. Alikuwa ananisimulia akiwa katika hali ya huzuni sana. Anasema nilivyokuwa na mlaani na shangaa ndo anazidi kubarikiwa, anazidi kupata na bwana mwenye majumba, mwenye magari, mimi ninazidi kuwa na maisha magumu. Hadi nikahisi au labda mbinguni kuna kitu hakiko sawa, yani kuna mitambo kidogo, yani ipo kwenye maintenance. Ukimwombea mtu laana anapata baraka. Nikaanza kumwombea tena na baraka, akazidi kubarikiwa zaidi. Nikamwambia maisha ya kwenye movie yapo tofauti na maisha ya uhalisia. Kwenye movie ushazoea mwanamke akikuacha au kwa anapoenda lazima aende kuteseka, ajute, akukumbuke sana. Hayo ni maisha ya movie. Lakini maisha ya uhalisia, kuteseka ni mipango ya mtu. Kama kuna sehemu alikosea kwenye misingi ya maisha yake, ana uwezo akateseka. Lakini kosa la pili ambalo hutakiwi kulifanya ni kutumia nguvu ya kifedha kumlazimisha. Kuna watu akishaambiwa na mchumba wake tuachane, anaanza kununua mazawadi, anaanza kununua fedha. Mahusiano yana pande kuu mbili. Yana uhalisia ambao unaongozwa na ubongo, akili, na vile vile yana hisia ambazo zinaongozwa na moyo. Kuna mtu inawezekana akili yako inakutuma usimpende, lakini moyo wako unakushawishi umpende. Sasa mara nyingi akili huwa haiwezi kushindana na moyo, ingawa kwa watu waliokuwa matured, waliokomaa, Akili ina uwezo wa kushinda hisia za moyo. Ingawa kwa watu wengi sana hisia za moyo waga zinashinda kuliko matumizi yao ya akili. Sasa mwanamke akishakwambia tuachane, tafasiri yake hisia zake hazipo tena kwako. Unapoendelea kulazimisha kwa kumpatia fedha, ni sawasawa unaumwa malaria alafu unakunywa painkiller. Haunywi dawa, unakunywa painkiller. Utajikuta kila siku unahailisha ugonjwa, huku ugonjwa unaendelea kujilimbikiza kwenye mwili wako. Lakini kosa la tatu ambalo haupaswi kabisa kulifanya ni kumtolea siri zake ama kumtukana. Pengine watu wengine wanafika mbali sana. Mwanamke akishamwambia tu achane, anaanza kumdhalilisha mbele za watu. Sifa ya mwanaume ambaye yuko very professional huwa kamwe hawezi kutoa siri za mtu ambaye ni mchumba wake ama aliwahi kuwa mchumba wake. Tuliweza kushuhudia tu watu wengi ambao waliingia kwenye uchumba, baadhi na watu wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Uchumba tu uliweza kuwashinda.
Natumaini umeweza kujifunza somo zuri kabisa. Ikitokea umeachwa ama umeachana na mchumba wako mliopanga kuoana na safari nzuri na ndefu tamu kabisa ya maisha ikaweza kuvurugika, basi usije ukafanya makosa haya matatu ili usije ukaangamia. Kama unavutiwa na mafundisho yetu mazuri kabisa, tafadhali na kukuomba na kukusii uweze kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii ya Rev_Yaziel ama Rev Yaziel, ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Lakini vile vile usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare, na vile vile usiache kuturn on alama ya kengele ili notification ziweze kuingia kwenye simu yako mara pale pindi tu tunapoweza kuposti mafundisho yetu mazuri kabisa kupitia kurasa yetu pendwa kabisa hii ya YouTube. Ukifanya hivyo utakuwa ni miongoni mwa wadau wetu wazuri na wakubwa kutoka pande zote za dunia ambao wanapokea maarifa mazuri kabisa kila siku mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Mungu wa mbinguni akubariki sana na uwe miongoni kati ya watu ambao wanapokea baraka za Mungu na kupata maarifa ambayo yanawaokoa siku zao zote za maisha yao ya hapa duniani. Mungu akubariki sana. Usiache kushare jumbe hizi kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ili na wao wawe miongoni kati ya watu wanaopokea baraka hizi.